Msanii Harmonize ametangaza kwamba hatokuja kuongea tena wala kufanya kolabo na baadhi ya wasanii ambao tayari alisha kufanya nao kazi endapo tu hawatoshiriki kwenye kununua meza ama kulipia kiingilio katika show yake ambayo anatarajia kuifanya mwezi huu hapa wa 12. Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ya kwamba yuko tayari kutokuja kuzungumza tu na msanii yeyote ambaye alishashiriki kwenye kazi yake hapo nyuma, lakini msanii huyo amekushindwa kushiriki kwenye shughuli yake tena kwa kumuungisha ama kumsapoti. Harmonize ameeleza kwa urefu, akaanza kueleza ya kwamba yeye miongoni mwa watu wake wa karibu walio wengi ni watu maarufu wenye majina, wafanyabiashara ambao anaamini akisema anawaalika katika show yake ambayo anatarajia kuifanya tarehe 25 Disemba, basi ukumbi ungeweza kufika nusu au kukaribia hata kujaa kwa watu tu wa mialiko. Hivyo basi akaona kama kweli wanampenda wangepaswa kulipia kiingilio ama kununua meza ili mradi aonyeshe kwamba na wenyewe wanamsupport ama wanasupport muziki wa Harmonize. Kwenye Insta story Harmonize akaanza kuandika kwa kusema, "Dear artist, kama nishakupa hit hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu tarehe 25 Disemba hatutoongea tena. Hii ndio itaonyesha upendo na unafiki wa msanii mwenzangu. Nao usikiaga, let's see some love, oya, let's go. Harmonize 2022 tickets out tomorrow mapema kabisa, 20,000 nomo, 50,000 nomo, VIP 100,000, tebo ya watu 5 milioni 2, tebo ya VIP ni ya watu 10 ni milioni 5, na tebo ya VVIP ya watu 15 ni milioni 10. Book now." Baada ya Harmonize kuandika hivyo akaendelea akasema, sijawahi fanya wimbo na msanii yeyote kwa Tanzania nikamwambia anilipie au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hit. So usiponunua meza au tickets unaiweka kama unanidharau, hatutoongea wallahi wa bilahi. Afa akaweka image za kucheka. Akaendelea akasema, wacha tuone tarehe 25 Disemba. Hata hivyo Harmonize post yake nyingine alikuwa akiandika kuhusiana na yeye kumtambulisha meneja wake mpya, lakini pia wasanii 25, kwa sababu anaandika wao 25 surprise artist plus new manager, don't miss this big night in the game, Harmonize tickets out tomorrow. Hii akiendelea kuashiria kwamba ukinunua tiketi hiyo siku basi utasikia akitangaza wasanii wapya 25 kwa Konde Gang na meneja mpya. Bwana we, itakuwaje? Itakuwa namna gani? Wasanii wataipokea vipi? Watalipia meza ama nini kitatokea? Endelea kukaa na sisi karibu. Hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox.